Uhali gani wa mtazamaji wa B5 Sport, karibu katika habari za michezo ambapo hapa kubwa tunaangazia masuala mbalimbali ya kimichezo, na hii leo tupo katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Tunazungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya wanarambaramba Azam FC, mchezo unaotarajiwa kuchezwa Chamazi jijini Dar es Salaam. Azam mpaka sasa imeshamkataa mwamuzi Israeli Mkongo katika mchezo huo. Je, Yanga wana yapi kuhusiana na hayo? Lakini pia wanaelezeaje hali ya kikosi chao kuelekea katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Kutokuwepo wachezaji saba si jambo zuri kwenye kikosi, lakini kuumwa ni hali ya kibinadamu, hakuna namna, na huwezi kuacha kwenda kucheza mchezo kwa sababu wachezaji saba hawapo. Wachezaji waliopo ni wachezaji wazuri na mwalimu amewaandaa kwa ajili ya mchezo, na imani kubwa tunayo kwamba watacheza vizuri kuiwakilisha timu kuhakikisha kwamba inapata matokeo. Kutokuwepo kwa wachezaji saba si jambo zuri, lakini tuna imani kubwa pia na wachezaji ambao wapo, kwa sababu ni wachezaji wazuri na wamesajiliwa, kwa maana walikizi vigezo vyote ambavyo benchi la ufundi lilikuwa linahitaji. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba hakutakuwa na shaka yoyote kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo chama cha waamuzi ambacho kinawasimamia kimeona na kina jukumu la kuwakumbusha, kwa sababu walichokifanya wao ni kama kukumbusha tu kwamba kwenye mchezo sheria 17 zinatakiwa zizingatiwe. Yako malalamiko mengi kuhusiana na waamuzi, kwa hiyo sio wao, vilabu vingi pia vinalalamika. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema, lakini watu wengi wanafahamu kwa nini waamuzi wamekuwa wanalalamikiwa. Chama cha waamuzi kipo, nadhani ni wakati wa kuchukua hatua na kuzingatia yale yote ambayo wadau wa mpira wamekuwa wakiyalalamikia. Tunahitaji tu sheria 17 zifuatwe. Mpira ni uwekezaji mkubwa, mpira ni maisha, watu wamewekeza kwenye mpira, wanahitaji kupata matokeo ambayo yako ndani ya sheria 17. Kwa hiyo Simba wameahidi kutushangilia, sisi tunawakaribisha kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana. Hakuna jambo baya kaka. Tunawashukuru kwa namna ambavyo wamejitolea na namna ambavyo wameonyesha kwamba wako tayari kwa hiyo hakuna shida. Yeah.
Na huo ndio mwisho wa B5 Sport. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Bongo5, home of entertainment.